Mimi na miaka 7 nasoma la pili. Baba usiku ananifunga kitambaa machoni na mdomoni, alafu mimi nakuwaga nimevaa nguo zote, alafu ananivua, ananiingizia dudu lake kila usiku. Nilikuwa nalala na mdogo wangu, nilikuwaga nalalaga mwisho, yeye anaamkaga. Ananivua nguo zote, ananiingizia dudu lake. Nikikojoa hapa kunauma, alafu nikinya hapa kunauma. Nilimwambia mwalimu, aliniambia nisimwambie mtu yeyote, nikamwambia mwalimu. Mwalimu akamwita shangazi, shangazi akaniita akanikagua, alafu akaniambia nikachukue nguo zangu za shule na begi langu la shule nikae pale kwake ili nisiende kule tena. Baba usiku baba na mdogo wangu alafu na mimi. Mdogo wangu analala na baba, mimi nalala huku mwisho. Baba alikuwaga halali. Akimaliza ananiambia nisimwambie mtu, nikamwambia mwalimu.
Ndio, ndugu walishaongea kwamba ili swala liishie nyumbani, kwamba yani tulifanya ile liishe, tuende kwenye hospitali za private, mtoto kama kakutoka kaharibika apewe dawa atumie, liishie nyumbani, kwa sababu ni kesi hii ni kesi kubwa kwamba atapotea huyo baba wa mtoto atapotea, wanavyoongea kwamba ni jambo kubwa sana.